Suala ambalo lilisubiriwa kwa muda mrefu na mashabiki wa Simba na kwa shauku kubwa zaidi baada ya mategemeo yao makubwa kwamba Ismail Sawadogo angekuwa ni mchezaji wa kwanza kupewa mkono wa kwaheri ndani ya klabu ya Simba, lakini ikawa ndivyo sivyo mara baada ya kuona mfululizo wa wachezaji ambao hawakutegemea pengine wangepewa mkono wa kwaheri, akiwemo Jonas Gerald Mkude, Erasto Edward Nyoni na Augustine Okrah. Mapema kabisa walipewa mkono wa kwaheri ndani ya klabu ya Simba. Mashabiki wa Simba swali lao kubwa lilikuwa ni je, Ismail Sawadogo ni lini atapewa mkono wa kwaheri ndani ya klabu ya Simba? Jibu lao limejibiwa hii leo baada ya Ismail Sawadogo kupewa mkono wa kwaheri mapema hii leo. Lakini Peter Banda ambaye amegoma kupelekwa kwa mkopo klabu yoyote hapa nchini Tanzania, na anadai kwamba kitu ambacho Simba wanatakiwa kukifanya ili yeye aridhie ni kupewa kandarasi ndani ya klabu ya Simba aendelee kukipiga, ama Simba waweze kuvunja mkataba ili yeye aende zake kunako klabu nyingine kusaka changamoto nyingine. Ila suala la kupelekwa kwa mkopo, Peter Banda kutoka Malawi amegomea kabisa, la sivyo mkataba wake uvunjwe na aondoke ndani ya klabu ya Simba. Kunako Azam FC wanaendelea kuboresha kikosi chao na hii leo Idris Irunga Mbombo ameongeza mkataba wa kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Azam FC. Kunako JKT Tanzania wameendelea kuimarisha klabu yao baada ya kupanda Ligi Kuu Tanzania Bara. Hassan Dilunga ambaye amewahi kukipiga katika klabu ya Simba hii leo amesaini kandarasi ya kuwatumikia JKT Tanzania ambao msimu ujao watakuwa wakikipiga katika Ligi Kuu Tanzania Bara.